Mwenyekiti wa UVCCM Taifa Comrade Mohamed Ali Kawaida akiwa katika majukumu yake ya kichama katika utekelezaji na utendaji wa ilani ya CCM ya 2020-2025 amefungua jiwe la msingi la kituo cha afya Bumbwini Makoba, uzinduzi rasmi wa soko la Fujoni na maskani ya vijana wa CCM Zingwezingwe mkoa wa Kaskazini Unguja. Katika ziara yake hiyo, Comrade Kawaida amesema CCM itaendelea kuwahudumikia wananchi wake walio masikini na matajiri bila kujali rangi au kabila.
Mambo yaliyoahidi, tuliwaahidini afya, tuliwaahidini maji, tuliwaahidini mazingira mazuri ya wananchi kuishi. Mazingira mazuri ni pamoja na watu kuwa na afya njema. Na leo tunashuhudia utekelezaji wa yale ambayo tumewaahidi wakati tunawaombeni ridhaa yenu ya kutuchagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinao wajibu pia wa kukuleteni viongozi thabiti, mahiri, wachapakazi na wawajibikaji, wakiwemo madiwani, wabunge na wawakilishi. Wapigeni makofi viongozi wenu. Leo tunaona kazi kubwa na iliyotukuka wameifanya hapa. Kituo cha afya hichi kitawahudumikia watu wa makabila, wa rika na wa sehemu zote. Masikini wenzangu na mimi, matajiri wenzangu na mimi, walalahoi wenzangu na mimi, na wale wengine wote, wakubwa wadogo. Leo Bumbwini inameremeta, Bumbwini inapendeza. Jipigieni makofi Bumbwini. Mlifanya kazi nzuri ya kukipigia Chama cha Mapinduzi, na sisi tunao wajibu wa kurejesha majibu mazuri kwenu, ili 2025 kura zetu ni kwa Samia Suluhu Hassan, kura zetu ni kwa Dr. Mwinyi, kura zetu ni kwa wabunge, madiwani na wawakilishi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Haya ndio bado kazi inaendelea, na hapa leo mmeona heshima kubwa ambayo Bumbwini mmepewa. Ijumaa tatu anakuja makamu mwenyekiti na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Wajibu wetu ni nini? Ni kumlaki, kumsherekea na kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Lakini nataka niwaambieni ndugu zangu wa Bumbwini, haya yote mnaona yanaendelea kufanyika Bumbwini, Zanzibar na maeneo mengine ni kwa sababu ya ushirikiano mkubwa na mzuri uliokuwepo baina ya viongozi wetu wawili. Hapa nikiwa na maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Wapigeni makofi viongozi wetu.
Akisoma risala fupi, mjasiriamali wa soko la Fujoni amenena kuwa wanawashukuru wabunge wao kwa kuwapa sapoti ya mashirikiano ya pamoja katika ujenzi wa soko hilo na kupeleka shukrani za dhati kwa mwananchi aliyejitolea kutoa kiwanja hicho bure kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa kijiji hicho cha Fujoni.
Kupitia mashirikiano ya mbunge, mwakilishi na madiwani wameweza kusikia kilio chetu na leo hii wameweza kutujengea soko la kisasa litaenda kutatua kero zetu ambazo zitakuwa zinatukabili kwa muda mrefu. Tunashukuru sana wetu wa Bumbwini, hususan bunge, wawakilishi na madiwani pamoja na kamati ya jimbo la Bumbwini simamia vyema ilani ya Chama cha Mapinduzi. Pia kwa dhati kabisa tunamshukuru mmiliki wa hili kwa kuweza kutupatia bila ya malipo yoyote. Pia tunaushukuru John, hususan sheha aliyemaliza muda wake, kamati sasa kwa kuwa bega kwa bega katika ufanikishaji wa zoezi hili.
Comrade Kawaida hakuishia hapo tu, aliamua kumpa pongezi mwananchi aliyejitolea kutoa kiwanja hicho kwa kuonesha uzalendo wa kweli wa nchi yake na kusema kuwa mwananchi huyo ana moyo wa kimapinduzi.
Dhamira ya mapinduzi waliifanya kwa moyo mmoja, kwa maono mamoja, kwa nia moja. Huyu aliyefanya kitendo hichi ni mwana mapinduzi thabiti. Ameonesha ukomavu wake wa kimapinduzi, na kwa hili lazima tumpongeze, tumpigeni makofi.
Nao kwa pamoja mbunge wa jimbo la Bumbwini Mheshimiwa Mbaruk Khatibu na mwakilishi wa jimbo hilo Bi Mtumwa Pea Yusuf wamesema zaidi ya milioni 250 zimetumika katika ujenzi wa kituo cha afya kipya cha Bumbwini, ikiwa yote hayo ni kwa mashirikiano ya mbunge na mwakilishi pamoja na mhisani kuweza kufanikiwa kujenga kituo hicho pamoja na mikakati mbalimbali mengine mengi walioipanga ili kuweza kuwasaidia wananchi wao.
Nzima toka asubuhi ni kufungua na kuweka majiwe ya msingi katika miradi yetu ambayo ya kutangaza ilani kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi ilitutaka sisi tushughulikie maendeleo ya jimbo na vile vile kukiimarisha Chama cha Mapinduzi kwa kujenga majengo kama haya. Kwa hiyo tunashukuru sana, toka asubuhi tumekwenda katika jengo letu la hospitali kuweka jiwe la msingi ambalo jengo lile limegharimu asipungui milioni 250,777,400. Na jengo lile wahisani walitusaidia milioni 166,660,000. Sisi wenyewe kama viongozi wa jimbo tumetoa milioni 84 mia ngapi huko na something ndogo. Kwa hivyo zimekuja total milioni 250,777,400. Kama ulivyoliona lile jengo, hususan tumelijenga kwa sababu ya huduma ya wananchi wetu. Kilikuweko kituo cha afya pale, lakini kile kituo kilikuwa hakikidhi haja kutokana na wakati unavyokwenda. Wananchi wetu katika jambo la mwanzo, katika kutangaza sera za Chama cha Mapinduzi na kutangaza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tuliwaambia tutabadilishia kituo, tutajenga kituo cha kisasa, kiushahidi kamili kwamba kimeonekana kituo kizuri cha kisasa na watu wamefurahi. Kituo kile kitakuwa kina huduma zote zinazopaswa kwa binadamu: kung'oa meno, kuziba na kuzalisha wanawake na watoto, na kutakuwa kuna laundry, kuna vyoo pale. Sasa tunahangaikia masuala ya maji kuweka sawa. Wakina mama pale walikuwa wanapanga embe chini, ambayo ilikuwa haileti haiba nzuri kwa sababu ya afya yetu. Tukawaahidi tutawajengea soko la kisasa ili embe zao weke vizuri, lakini hata akina baba tumewapa fursa pia pale, wanaweza akauza samaki wao, na tunagombania sasa hivi tupate tuweke freezer na friji. Tumejenga choo pale kuweka mazingira sawa kwamba wananchi wetu wa jimbo la Bumbwini wapate huduma nzuri kutoka kwa wabunge wao, wawakilishi wao na madiwani.
Baada ya kumaliza ziara yetu hii, kwa kweli sisi viongozi, dhamira yetu kubwa kwamba kwanza vijana na wananchi wetu kwanza kuzidi kukipenda chama chetu, Chama cha Mapinduzi, na sababu za kukipenda chama zipo, kuyaona yale ambayo wananchi tunawafanyia sisi viongozi wao, tukiwemo sisi viongozi wa jimbo, lakini pia wakiwemo viongozi wetu wakuu wa nchi hii, Rais wa Zanzibar na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mambo makubwa ambayo wanayafanya tukishirikiana na sisi, basi wananchi wenyewe wanajionea. Kwa hivyo moja kwa moja tunapelekea wananchi wetu waweze kukipenda chama chetu cha Mapinduzi na kukiamini Chama cha Mapinduzi. Lakini tuseme kwamba sisi viongozi wa jimbo hili bado tutaendelea kuwa karibu na wananchi wetu, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo tunahitaji kuwafanyia wananchi kwenye maeneo yetu. Tukiangalia kwenye masuala ya elimu, tayari maskuli mengi yamejengwa kupitia serikali, lakini na sisi viongozi kuna yale maeneo madogo madogo ambayo kunahitajika shule ndogo ndogo za msingi, lakini pia kama kuna ukarabati mdogo mdogo, basi sisi viongozi wao tunajitolea kwa ajili ya kuweza kufanikisha ili tuone usawa unaendelea. Lakini hata hivyo, sasa hivi tumepanga, tuna jambo la kuwasaidia wanafunzi wenye mazingira magumu. Tayari tumeshaanza kuwaorodhesha. Kuna wanafunzi wana mazingira magumu, tunakusanya vifaa zikiwemo uniform, vikiwemo na viatu vya skuli kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi wale. Kwa hivyo hilo lipo, tunaliandaa. Wakati wote tukishalikamilisha nalo, basi tutawaita kwa ajili ya kuwakabidhi wanafunzi kwa skuli zetu zote ziliomo ndani ya jimbo hili la Bumbwini. Lakini pia kwa sasa hivi tuna malengo ya kusaidia wanafunzi kwa ajili ya kambi zao za mitihani. Sasa hivi ukiangalia huko mbele tumekabiliwa na mitihani form 2 na form 4. Kwa hivyo wanafunzi wetu lazima tuwaweke makambi. Kwa hivyo mimi mwakilishi mbunge pamoja na madiwani wetu tuna azma pia ya kuzitembelea kambi zote zilizoko ndani ya jimbo la Bumbwini, kuzungumza na wanafunzi, lakini pia kuweza kuwasaidia ndani ya zile kambi zao ambazo wapo nazo. Hata hivyo tuna mpango wa kwenda kwenye vyama vya ushirika, vikundi mbalimbali vya ushirika. Sasa hivi tumewawezesha wajasiriamali wale pale, lakini kuna vikundi vidogo vidogo vya ushirika. Tayari tumepanga nao na kwenda kuzungumza nao, waliokuwa hawajafanya usajili waweze kusajili vikundi vyao. Tunaanza sisi wenyewe kuwawezesha, lakini pia tunaiomba serikali na wao kuwawezesha wananchi wale kupitia vile vikundi vyao ili waweze kujikwamua na umaskini, kuweze kujikwamua na uchumi huu uliokuwepo. Hayo ni malengo makuu kwa sasa hivi ambayo tuliko nayo.
Mtazamaji wa KHD Online TV, tutumie maoni yako kupitia video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.